Nilifukuza ngona wochi. Kijana toka mbele ya gari. Namwambia sina haja na gari. Kuna mtu nangoja, niambia toka hapo kwa gari. Hii gari nilijitetea mimi si mwizi you guy.
Oh, Takotsubo, Takotsubo.
Kumbe ulikuwa na suffer from tako.
Mtoto alikuwa amewekwa ndani ya Toyota.
Cardiomyopathy.
Oh.
Mtoto aliyeko kwa passenger seat yo.
Yeah.
Raya za Githare zinanichekelea. Sina kwamba nilikujiwa kwa keja.
Yeah.
Unasemaga huo ni manzi yako, kuja uone.
Juu ningepata tu kile nataka tu, tukiwakwamata tu kile kilimata tu, kufika raka tu, kuvuliana tu, kurukiana tu, patulihata tu, wache tu. Ni The Weekend Update nikiwa Mwafrika.
Rapture Scientist.
Ian Thiongo, the legend himself.
I'm really the Himothy.
Yeah.
Google my name.
And wacha tuanze na kukuremind kuwa Rapture the Scientist Raw and Uncut 4 ina go down on the 21st of December. Na kabla tuanze jo, wacha tubaki tume big up Kanstu Vagasen. So jaga Kanstu Vagasen
Yeah.
Hmm.
alibaki ameamua jo raya tatu zibaki zimechukua VIP haraka haraka. So Kush Muhoreri and Brian K na Anthony Nyaga, tukaamua nyinyi kama watu wa mlima tunajua mwaumia roho sana kama watu wa mlima, so
Ah, okay.
Tumepeleka bio.
chukueni tikiti kuja muone mtu mwingine wa mlima, alafu mpaki imepigwa.
Tuko na hasira.
Najua mko na hasira, so hiyo ni yeah, so and ukitaka kusponsor tiko, of course unaweza baki umechangamka. Pia kuna msee alikuwa kwa live, alikuwa amedai tiko, Mato akamsimamia tiko, si ndio?
Mm.
Ni Laikipian Bandit, eh?
So yeah, it's yeah, oh, Laikipian Bandit ndio alikuwa anafaa kusimamiwa na Mato.
Yeah.
Okay. So Mr. Laikipian, hizo tiko, kuna tiko zako mbili hapo, I think moja yako na moja ya mpenzi. Alafu kutakuwa bado na hizo tiko za nani zilikuwa mbili. Okay. Sawa. So ukitaka make sure siku umetokea, si ndio? Tokea na mpenzi, tokea na nini, rafiki, kujeni tucheke, 'cause kuna vile Ruto jo ameamua jo hacheki na sisi, si ndio?
Yeah, check na sisi.
So lazima tucheke sisi wenyewe kwa wenyewe. But before tuanze show, wacha nibaki nimeput a disclaimer. Kuna video nilifanya on Friday, nilikuwa nabonga juu ya stories za plastic surgery, and I think because of the anger, mi niko na anger issues na Kenyan doctors, yes?
Mm.
So nikabonga juu ya vile inakuwaga a gamble, but nili mention zako ilikuwa like uligo through surgery na ikakuwa successful, si ndio?
Mm.
Oh, ulishoot afterwards?
So nilibonga juu ya kuna positive nini kama zenyu, but nilikuwa nasema vile Kenya mufil ni kama before you go under any knife it has to be necessary.
Mm. Mm.
Haifai kuwa ati oh, nimekaa chini matako yangu naona ni kama haikai vizuri, wacha niende nipasuliwe matako.
Mm.
Mufil ni kama Kenyan doctors, it's a very big risk.
Mm.
But sikuwa namaanisha madoctors wote ni wabaya, nilikuwa nasema tu hata ukiwa ni daktari mzuri, mimi sitaki unipasue kama si life and death. Unajua, ikiwa life and death.
Mm. Yeah.
But sasa wacha tubonge juu plastic surgery and yeah, mlichekia hiyo story, kuna udem alidedi.
Mm. Yeah.
This is the second death, prominent death, but inasemekana kumekuwa na a lot of deaths hapa zile hatujajua juu yake.
Mm.
Of course dem nani alikuwa ni dem ya msee prominent, alafu huo dem pia alikuwa anajulikana na Sonko.
Mm.
Kile Sonko aliinvade hiyo place jo.
Mm.
Yeah,
Yeah, jo ilifungwa haraka ingine jo.
Nilicheki jo. Fungwa, aliingia hapo jo na masimu.
Oh shit. Mm.
Sonko anajua mavictim wote.
Mm.
Apparently kuna mavictim kadhaa hapo. Boza alikuwa anawataja na majina.
Yeah, alikuwa anaongea mbaya, kuinuliwa matako 700,000.
Mm. Oh shit.
Yeah, Brazilian butt lift jo.
Yeah.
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 Alafu anyway, I don't want to be, I don't Mm.
700,000. I think what makes it sad about your story ni it wasn't something that was prescribed ama life threatening to her.
Mm.
Yeah.
Maybe say it was a beauty something, eh?
Mm.
Yeah.
Maybe more of a cosmetic surgery, sindio?
Mm. Yeah.
So the fact that she didn't need to do it, makes it even more sad. Unacheki? If it was medical, then maybe wasi wanakuanga prepared.
Mm. Yeah. Mm.
You can fail to come wake up from surgery.
Mm. Mm.
So the fact that ilikuwa ni hiyo, and shida madem competition will end up inafanya wana do a lot of things.
Yeah, 'cause I don't mi hutaka kujua mademu do ya hizi vitu for who, 'cause I don't think kuna wasee
Ni for us, ni themselves.
Kuna dudes utaka plastic jo.
Mm.
Kuna wase, yeah.
Kuna raya mob utaka. Pia mimi naweza taka kujaribu you guy.
Yeah.
Mm.
Ni vile tu yani siwezi fika bei.
Mm.
Juu dem ametumia 400K kupata haga misa.
Mm.
Wewe unataka kuchange nini? Nini?
Z, I mean sina nalenga.
Mm.
Sindano.
Unataka deki wiki kwa nini?
Z.
Unataka inches ngapi? Kuongezwa inches ngapi?
Naweza taka nionyeshe madiagram kwanza. Naweza taka nionyeshe madiagram.
Si lazima uende na figure in mind because wanaweza kuongeza ukuwe na kama nataka kama ya punda.
Eh.
Hey.
Alafu saa shida ni unajua tu kinyonga. Kunyonga ya punda ni hard kabla. Yeah.
Eh, eh.
So
Hey, hiyo area mi sitakagi kusona kitu yoyote cause
Wakasema kuna surgery lakini si wanaume manze kurisk ni ngumu.
I mean siwezi taka kule.
Lakini wakasema tuko sure 100% itaongeza na lenga mpaka mahali kama hapa you guy.
hiyo easy.
So utaitumia kwa nani?
Ile unakaanga tu chini unaambia madam unajua mimi.
So yako tu ni ya kuintimidate, si hata kutumika.
Naambia madam mimi niko single for a reason. If you want me, amua.
Eh.
Yeah.
Unajua hata kuna raya zingine. Kuna zile raya huweka ati ring. Ati unajua mi niliambiwa nisipitishe hapa. Ati nikiingiza zaidi hapo nimeua mtoto wa wenyewe.
Hakuna kitu kaa hakuna kitu kaa hizi.
Yeah, kuna raha ujichochaga hivyo.
Ati alipewa ring na daktari.
Nasikia vile zake uko like hakuna kitu kaa hiyo.
Zako unaruka hiyo story kwa nini mzee?
Unanikumbusha? I think hii ni raha tulikuwa tunasikizaga some hip hop shit na Zack back in the days.
Ma Dr. Ring Ding.
Kwa Capadona.
Mm.
My shit is deep like pussy. Unajua like huko mtu ingia tu. Go like ai. Because unacheki dem small, umcheki na raya fulani mpaka ushindwe. Si itatokea kwa mdomo. Na bado itokei kwa mdomo.
Na bado haitokei.
Demu wa shaki you guy.
I think ni black hole you guy.
Ah, hiyo kitu waga tofauti.
Hiyo kitu naweza taka kujua vile iko designed.
Black hole.
Hiyo kitu iko design.
Iko designed. Yesu Kristo vile alikaa chini iko like hii kitu.
Yeah. Kachora.
Hauwezi unaja si ujichocha tu nafanya hivi utajionea.
Unataka blueprint, eh? Eh.
Lakini ukifika pale you guy, after 2 minutes you guy of
Mtu wa
Unaanza kutetni.
honest work you guy.
But sasa wacha tusikie Sonko kidogo, alafu ndio tubonge hizi plastic surgery sasa vizuri. And of course okay, Sonko I think alikuwa anajua dem.
Biashara ya upuzi ya kuua dada zetu. Kuna watu zaidi ya 9 wamekufia hapa. Viongozi wananyamaza. Eh? Hawa polisi wananyamaza. Labda mtu aje kuja na complaint vile tumekuja nayo. Tutataka hii kifo ya Lucy ndio ikuwe sasa chanzo ya kumaliza upuzi Nairobi hapa na Kenya. Kweli. Ati hebu angalia ati kutoa mafuta kwa tumbo ati 770,000. Ati kuinua matiti juu breast lifting ati 880,000. Ati Brazilian butt lift, ati kuwekwa matako ya Kibrazil ati milioni 1.
Acho wallahi, wana mia moja.
Liposuction ati milioni 1. Ati vaginoplasty, sijui vagina sehemu nyeti ya mwanamke sijui iongezwe ama ipunguzwe ati 400,000.
Acho wallahi.
Umesikia hiyo nini sehemu nyeti ya wanawake iongezwe ama ipunguzwe? Ipunguzwe. Raia hiyo jitetea hapo je ipunguzwe.
Raya za tududu.
Yeah.
Brazilian boot lift.
Boot lift.
Boot lift. Yaani ni butt lift.
Hiyo ni bat, anasema.
Yeah, unajua kwa ulienda shimo la tewa. BUTT ni boot.
Elementary.
Yeah. So kulikuwa na hiyo story and me of course views zangu zinakuwaga vitu kama plastic surgery considering what happens majuu. Because majuu kuna kuwaga nazo. Kuna madha fulani nilicheki so far sijui ametumia over $30 million. Anakaa vibaya. Au ile kufanya tu plastic surgery. I feel like because ushajiulizaga vile faces ukua that mnaweza kuwa so many but unless ni twins involved hamfanani. You just look different. So for someone to now try and engineer that, hawezi. Kuna vitu zile hawezi.
Yeah, itakuwa ngumu.
Yeah.
Yeah.
So kuna hiyo but of course kuna watu kadhaa wale plastic surgery I think imewapelekea vizuri. Dem kama nani, juu kama siko wrong, I might be wrong, but mufil ni kama Huda alibaki ameongeza chest ama mufil kama Huda unakumbuka zile siku zake na circuit manyake.
All sizes.
All sizes.
Hizo siku jo.
Yeah, alikuwa.
Yeah.
Alikuwa
Because the first time tulionyeshaga hii raya hiyo video ikuamini ni Huda.
Hey, you guy jo, mi unajua Huda. Aye.
Hiyo video hata sahii bado vile nimeicheki bado siamini jo, the beautiful Huddah you guy.
Hiyo alikuwa hood rat.
Alikuwa anachoma.
Alikuwa tu
Hey, manze, hiyo video nimeona mara mob lakini
Afu hata haku hata na kameno kamoja jo.
Mm.
But ni thug rock.
Hey, jo.
I think thug rock inakuwaga.
Alikuwa demu wa mtaa yani.
Mm.
Unajua nini? Unasikiaga ile kwa Bible, inakuwaga ni weeping and wailing and gnashing of teeth. Kwa kijaka ni muodolak. Sali life inampeleka mbio, so kaka muodolak moja. So vile soft life ilikam, ikabidi that teeth that you had gnashed, we can replace it.
Ai, ai, ai. Eh.
Ikabaki imereplaciwa.
Yeah, alikula hard life, you guy.
Mm.
Eh,
Alikuwa amekula hard life.
Life was
eh. Kama ni yeye manzee, congratulations. Juu
Mm.
Yani yeye.
ni yeye.
akai yeye.
Ni yeye.
Unaona vile ukipigwa picha unapangwa negative. But ukijiangalia unajua vile mse ukaa kwa negative, uko like but that's you.
Hiyo sasa ilikuwa negative ya Huddah.
Yeah. That's who does negative.
Ai, ai, ai.
Sahi hata akijiangalia, akiangalia hizo picha zake ako like,
Polaroid.
I think ndio maana waga anasema haezi geira imesota.
yeah. So amesafishwa, unajua picha huenda inasafishwa na nini.
Eh.
That's the work of money.
Mm.
I think thug rock waga inakupatia protective layer.
Mm.
Because unajua life is beating you so hard. Mpaka there is the ugly face ile imekufunika kukuprotect from the real you.
Yeah.
Yeah.
As soon as pesa imekuja jona.
Yeah, 'cause
Patia ile cover.
Because this even happens with dudes. Ushacheki like
Buda, mi nakushow ungeniona a few years back
Yeah.
yeah.
nikiwa mtoi.
Ungeshangaa.
Mi hata wacha hata mtoi hicho. Mi kuna ile moja mwambiaga asi.
Kuna eh,
Ukienda tu kwa Facebook yangu, alafu baki umetafuta photos, utaenda upate photo yangu fulani hapo nikiwa na kina Kainan.
eh, mm,
Hey guy, thug rock ilikuwa imenitandika. Yani ile tu, yani hata niko sure hata vile niliwaambia, vile tulimalizana niliwaambia I'm going home. Why? To make love to thug rock. Thug rock waga ina kunini tu.
eh,
Waga inakupeleka mbio.
Waga nakupeleka mbio.
Alafu picha zote kama unaumia you guy zinatokanga like you are not supposed to be your place.
mm, mm, mm.
Ni kama ulishtukia tu.
Yeah. Alafu mtu kaga malnourished, alafu ni
Inakuanga ni serious.
Eh,
kama haunoni.
Umevuta shingo ni
Ushanotice haunonagi?
Na unakula?
refu.
nilikuwa na shingo nrefu.
Yeah.
Mi unajua kuna time nikiwa gitari you guy. Kale kanini kadogo ka 1 kg jo nilikuwa napita nako. Kale kaunga you guy. Nilikuwa nafikiria ndanona. Hiyo sinoni.
Kajo.
Because haunoni, I think juu ya, I think
Eh?
Yeah.
one method ya weight loss inafaa kuwa tu thug rock. Kama kunaweza kuwa na kachemba, ile ukisha dishi unaingizwa tu kwa kachemba fulani just for a few hours.
Yeah.
Unatolewa utanona. I think kuna vile suka mtu unakuwa comfortable na life, ile uko
Cause
Eh.
guaranteed of the next meal.
yeah.
Unakuwa fiti.
Cause ukidishi sana, cause mwili jazoea. Ushonde sana.
Inakuwaga hata ni nini, ni choo.
Ni waste.
Mm,
Unamalizaga tu kusosi immediately. Umeenda kwa
Yeah. Ni serious, serious sana.
yeah.
Yeah. So but of course another person le
Umeona hiyo picha yako?
Eh?
alifanyaga nini? Wacha nitaitafuta jo.
Okay.
Another person pia alifanyaga plastic surgery ni Huddah. Si Huddah, ni Vera Sidika.
Vera Sidika.
Na Vera Sidika iko na tako si tako.
Yeah.
Unaonaje jo Vera?
Tako inaweza you guy. Ya Vera nayo iko successful.
Yeah. Mm,
Aje nimeona ameiongeza kuiongeza.
mm,
Ameiongeza sasa akivaa zile ma shorts za madem.
mm, mm,
Iga inakaa ngodha jo.
Oh, ni thong.
Hey, imekuwa big, yeah.
mm.
Hey, haga
Hot pants.
So, ikiwa kubwa hivyo inafurahisha nani sasa?
imekuwa big.
Si kwa ubaya, I'm just
Sio vile waga anatetemesha.
mm,
Every day lazima atetemeshe. Mi lazima nitembelee Insta.
mm, yeah.
Yeah, wakaenda kuna ice mbaya.
Aya, waga anaitetemesha, nauliza where are you at my girlies? Mimi niko tu hapo kiraya.
Oh shit. Siko najua you guy you love them big like that.
Oh.
Eh?
Eh.
Ah, zi, si ni ile kufurahisha macho, si ati namdai.
Mm.
Zi.
Juu eish.
Mi nataka tu nione vile nakaa.
Mm,
Nifurahishe macho, lakini kitu kama hiyo you guy.
mm,
Mi siwezani nayo because unajua you guy.
Kuna dem fulani sijui ni wa Peru ama ni area gani.
Yeah.
You guy na ni Instagram sensation.
mm,
Hata ni content creator sahi.
mm,
Akona azini yake si kuongeza ama nini.
mm. Iko tu.
Iko tu but ni huge in a funny way.
Mm.
Cause akona slim, akona ka slim waist but ako hivi.
Kale ka inaitwa nini?
Yeah, ni funny.
Mosquito, si mosquito.
Sa yutumika hata kuadvertise stuff.
Eh. Mish.
Kama kuna hizi ma polo race, Unamcheki kwa horse.
Mm.
Matako nikiwa matako.
Eh.
Raya zinajaa kwa hiyo nini.
Eh,
Mi huwaga tu na shida moja na hizo yani. Because most of the chicks wale wanakuwaga nazo kubwa hivyo, pia kucha ni kubwa. How do you wash your ass? How do you clean your ass?
Okay.
Yani watu wanaangalia wanasema this is so beautiful.
Yeah.
Ila haiko like how does that work?
Yeah.
Eh, eh,
'Cause kupanguza,
Unless hizo kucha ni
eh.
Yeah.
temporary, like tunaziona during the day, usiku zinatolewa.
oh yenyewe. Kuza enda kupanguza rasa
'Cause mi ona baki huko
Eh.
Lakini
kucha zibaki
ama
kucha
huko.
ajikate.
Unaweza mgwara mbaya aga.
hizo hata stick-ons.
Ushafua nguo ukajikata na kucha yako.
Damn. Shit.
So imagine msema ameenda kuwipe.
Lakini I think wamezoea. Juu siku hizi naona.
But hiyo unajua pia mzi mi shida yangu na Zack ni moja. Like people are seated here discovering the cure for cancer. Huko like how does she wash her ass? Hiyo mpaka tukihave Vera Sidika hapa tunafaa kumuuliza, so instead of why you gay, ni how do you wash your ass? Alafu akisha explain tuko, okay, so okay, now we can continue. So it's
But funny,
Hey, hey, hey.
clean, right?
no, if she would do a video about it, like si ati akiwa na tuseme tu a demonstrate.
Eh.
Yeah,
'Cause si kwa ubaya.
So afungue OnlyFans ya kupanguza rasa. Unajua hiyo pia inaweza kuwa.
Yeah.
'Cause si kwa ubaya, najua hizi nini za kuoga si hutumia, but lazima uoshe.
Matako.
Lazima uoshe rasa, si kwa ubaya. So
Maybe akifika home.
But haijalishi. So vile so umefanya hivyo itafanya nianze kuangalia kucha za mademu wa Islam ndio. Because hao lazima you have to dig in. At least ina tissue unaweza. Yeah, but damn jo.
Na tunaishi Thagruok, zile sijui mabide hatuwezi afford. The Arabian shower ka nini, pressure ya maji ya tap haitoki vizuri, ya kuosha rasa itatoka wapi?
But I think kama ikikam to kucha kama hizo, I don't think hata ukiwa na rasa ndogo, how do you wash?
How do you wash your ass? Yeah.
Na hizo kucha. I think hizo kucha hauzi
Maybe zinatolewa.
Au zitoa.
hauzitoanishi.
Toa anazitoa.
Lakini hizo nini, hizo stick-ons whatever, si ati ni ziko stuck on na nini, wakitumia glue fulani. Yeah.
Which means zinatolewa at the end of their
The operation.
Hizo zitoa.
I was a dude in love. You go like, hi, it's time to wipe.
Na kawetu wipe you guy.
Hey, unakachapa wetu wipe.
Yeah.
Nakapiga nikiwa unapaka rangi you guy.
Na makisa. Na brush.
Wax on, wax off.
Eh, mkikosana mwambia I'm not wiping your ass.
Mr. Mia.
Just go like that.
If you have to cheat on me.
Eh.
Oh shit.
Yeah.
Yeah, mpaka hiyo time anajua like I can't easy cheat. Oh, okay. So hizi stories za plastic surgery jo ni serious. So you guy, so Zack, huwezi taka kwenda under the knife or anything?
Mi kuna time masikio zilikuwa zinanikatianga kuna vile zingeza punguzwa. Masikio zangu kuna saizi I think ni kichwa imekuwa kubwa, zinakuwa proportional. Nikiwa mtoi, masikio zilikuwa zinaonekana from far. Cheki vile watu wana hizi ututu watu aliens.
But unajua masikio hazistopiki kugrow. It's the only part of the body ile stop kugrow. Haistopiki kugrow.
Masikio.
Yeah, till the last day.
Yeah, but at
Masikio.
Yeah.
least siku hizi at least nikijiangalia naona ziko ziko proportional.
Ka shape imenini.
Yeah.
So hiyo time zingezidi kuendelea hivyo, I think hiyo ndio kitu ningesema kuna vile tunaweza ipunguza. Because mi wana Wamasai wakinini zao wakiextend zao, inamaanisha it's not that difficult kunini masikio haiwezi kusumbua. Because Wamasai hudunga mpaka wanaweka mavitu zina hang mpaka huko, meaning unaweza utuka katoa,
Yeah.
Oh, no, you can do without this.
si ndio? Yeah, you can do without these parts.
Hii kitu inakuanga
Sijui.
stuff.
Gani hiyo?
Sini ya earring you guy.
Hiyo aerodynamics.
Ati ni ya earring. Yeah, there has to be a reason for it.
Hiyo ni aerodynamics.
The pinna.
Yeah, unaweza pata maybe hiyo ndio inafanyanga unasikia the letter P. Bila hiyo huwezi sikia.
Yeah.
Yeah. Dem anakuambia,
Juu unajua vile ilikuwa inatumika tukua chuo, nilikuwa naitwa nayo.
Oh.
Yeah, Dem anakuambia I want to give you the pussy.
Kuja hapa.
Unasikia I want to give you the usi. The usi. Kumbe it's this part missing, man.
Eh, mwanda huo deal nayo.
Yeah, because me plastic surgery, I don't think the only closest to plastic surgery mufikiriaga juu yake ni inaitwanga nini? Ya macho. But pia mi huogopa 'cause unasainigi, mtu saini ile disclaimer ya ati you can lose, you can go blind.
LASIK. Hiyo ni serious. You can go cause hiyo nimeifanya
Oh, lazima usign?
Yeah.
Oh.
Nimeifanya like 5 times.
Gani hiyo?
Hiyo LASIK. Stuff ni painful ka shit. Cause wautumia that nini ku try kuchoma maybe whatever. Yangu ilikuwa ni wanachoma veins zenye zina bust bust. Na ulikuwa una sign every time just in case tu. Unajua ni aim tu vibaya. That's it.
Yeah, so una sign kwa nimekubali giza.
Ko like umemaliza na uone.
Kama ni ya kusign you guy. Wacha ni maintain tu.
Unacheki tu raya. Raya imetokea juu. Kuna nuru gizani. Unabaki umesign.
Wow.
Kitu funny ni sijui kama ushaiweka hiyo kitu ya kudilate macho. Kitaka tu nini kutesa raya. Cause if they need to, au maretina specialist, if they need to kuangalia ndani, wana nini, wanakuwekanga hiyo ndio pupil enlarge. So akiangalia waweze kuona the eye vizuri.
Oh.
So ukiwekwa everything becomes bright. Too bright, huwezi ona. So hata ukimaliza unafunga tu macho. So kuna time nimeenda clinic, alafu mabuda fulani akadilatiwa. Then beshte yake ilikuwa naanza clinic. Akamwambia, wewe kwani umedilatiwa leo unaogopa kwenda? Kuja tuende. Yeah, so nilikuwa nimeangalia wakienda direct to the wall.
Oh, 'cause huwezi ona.
Tulie tu pia.
So unafaa kutulia for how long?
Like 10 minutes.
Oh, before. Oh.
Everything is bright.
Shit. Na hiyo ni trick poa kabisa. Ukianzisha church, naweza kuona nini hivyo.
Because ina allow a lot of light sasa. Ni big. So ni kama iko ni ile size ya darkness. Unajua inakuanga big.
Sina kwambia sasa unaanzisha church, unapigisha watu hiyo. Unaambia Yesu Kristo jionekanie. I saw bright light.
I've seen the light. I saw the light.
And then I saw the light.
Unaziambia ukishaona Mungu lazima ungoje dakika 10. Raha zinatulia.
Ushawahi kutry kuchunguza macho yako kwa mirror ama kitu kaa hiyo close? Uone vile ina operate. Just like a camera.
Oh, vile inafanya hivi.
It's like a camera.
Yeah. Ni lens.
Exactly ka lens ya camera. Unaona ikifunguka, ikijifunga. Ikifunguka, Vile ya.
The aperture.
Yeah. So that's why nini, I think camera and whatever, si inasemekanaga the more tuna discover vitu, the more like even technology itakuwaga better and better, 'cause try kureplicate macho. Yeah, vitu macho.
Yeah, Elon anatry kufanya nini na macho?
Si macho ile ni ya brain.
Cure blindness, eh?
Oh.
So kuna hiyo, alafu kitu moja ile nilibamba nayo ni anasema apart from hiyo kucure blindness, another thing anataka kucure ni back pain. Because back pain waga serious, eh?
Back pain.
Back pain waga serious kabisa. Alafu nini?
So to retweet kabisa.
History ya plastic surgery, kitu moja nilinifikiria juu yake. Nilikuwa nafikiria sana, ushaikaga chini juu ukafikiria juu ya msee kaa Cherargei. Sasa like Cherargei aliendaga chuo gani? So nikafikiria most probably alienda Ngonyi High School ile iko Meru. So vile alienda Ngonyi, nafikiria raya kaa hiyo. Saa nini, try kuimagine umepeleka dem yako kwa gynecologist. Alafu anasema yeye ni Ngonyi High School alumni. Ni Ngonyi High School alumni.
Ngonyi High School, you
Gani jo? Yeah, unajua kuna
Na iko high
guy.
Ngonyi High School?
school
Kuna Ngonyi High School.
Yeah, iko Meru jo.
Lakini Kimeru Ngonyi si blanda, si ndio?
iko Meru.
Yeah.
Oh. Oh, juu huko Ujakani.
Ni Ngonyi Boys Secondary School.
Because unajua huko Ujakani ukijaribu
PO Box 2858 Meru.
So inamaanisha unaweza hii nini kuishorten ama kuiabbreviate.
kuguza hizi.
Yeah.
Ngonyi.
Ngony Meru.
Yeah.
Ngonyi, eh.
Ngonyi boys.
Ngonyi.
Ngonyi Meru boys.
Yeah. Ngonyi Meru.
Shit. Ni kama hapa Kibera kulikuwa na Senye Medical Clinic.
Yeah.
Sijui kama ushaicheck.
Sijaicheki mzee.
Senye Medical.
Na ni Nairobi, unajua ina make sense ikiwa ocha.
Ilikuwa huko kwa slums.
Ai.
So sijui ilikuwa.
Si maybe kuna raya sojanga zile zenyu za sera na nyegese. Sera na nyegese inaleta jina senye.
Hawajali kama inaleta jina ingine. You guy, the businessman. Hivyo vako ya the businessman.
Alafu nao tukibonga juu ya mtu kutumika kaa nyese jo, wacha tuende jo kwa story ya former deputy president Rigathi Gachagua.
Ish.
And 'cause kuna hii kitu ili happen na ikutaka kujua vile kuna madharau by Thursday after koti ibaki imeruka zile stay orders zake, conservatory orders, eh? This is in Kirinyaga.
Kale kamadha jo kalibaki kame unveil. Congratulations, Professor Kithure Kindiki, Deputy President, Republic of Kenya. Kirinyaga welcomes you. Sikiwa. Yeah.
Ati who's that now?
Nani jo anaitwa?
Waiguru.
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 Alibaki amerelease hiyo. Unajua hiyo ni ile saa vile nasemaga time kai ndio maproverb. Si semaga ati maproverb haziwezi tumika. Hiyo time ndio kawa ni Rigathi umeshikilia Dorcas, unajuaga kikuracho kigoni mwako. Sikuwa nafikiria mlima inaweza kudirima hivi.
Ai, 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 ai.
Yeah, jo. Yeah, alibaki ameunleash.
Yeah, but
That's on Thursday.
Ni ile billboard.
Ili unveiliwa. Billboard jo. Yeah.
Niliona hiyo billboard. Yeye ndiye aliweka hiyo billboard.
What?
Si ndio?
Because mimi niliona billboard nikashindwa.
Kirinyaga welcomes you
Ai.
What?
immediately.
Manze, ai.
You know, if you're kama you're serving in this, if you're holding any big office kwa Kenyan politics, unafaa tu kujua tu ni your days are numbered. Yeah. I cannot laugh. Sema niko either MCA whatever, hizo post whatever. Your day is coming.
Yeah.
Because hao ni wasee wenye wao huendana na ile alliance wanafikiria ita. Na kuna yenye hutumia those alliances kama ni popularity ya place. So unaweza jiunganisha na chama yenye unajua ina lose, but the fact that utaingia through an opposition party, unaona? And then raia ziende zikosane huko, so the winning party end up kama ikuwe impeached kama hii time ya nani. So unapata wasee wenye uko na bonga sana ko like, hey, I'm not surprised nani next time akiwa raia zikikam kurevisit.
Yeah.
Hiyo hii kama ya nani, 'cause unajua ni temu ponea sana.
But si niko kwa second term yake, so hezi run for governor tena.
Si anadai nini?
So unless
Anadai kiti ingine kubwa.
So we've seen governors kumaliza term yao, siku hizo wanarudi Senate. Yeah.
Mandago.
Mandago.
Okay, cause
For her it was a foolish move.
sasa around the same time pia Rigathi Gachagua, Twitter account yake @Rigathi ilikuwa imeandikwa husband, father, Kenyan na deputy president of the Republic of Kenya, si ndio? Hiyo deputy president of the republic ilitolewa haraka. Saizi tu ni husband, father, Kenyan.
Honest man.
Inaonyesha mi hata na yeye tukisimama pahali so Rigathi, what are you? Husband, father, Kenyan. Mwafrika, what are you? Husband, father, Kenyan.
Nimewaashia DP, nimewaashia.
Hata is not a doctor somewhere.
Yeah.
Zii.
Akwangi doctor.
Ah, yeye anaga doctor, professor, nini, engineer, yeye
Yeah,
Yeah.
anaga hata.
ira jo Rigathi Gachagua jo, Riggy G.
Yeye anakuanga tu Rigathi.
But sasa unacheki kitu moja nanibamba na hii gava. Mlicheki speech ya Ruto akisema that ati amemiss for the past 2 years, amemiss mtu anaweza bonga na yeye sijui nini nini, unajua.
Cheki akisema ati amekuwa lonely sana.
The fuck?
Yeah, so akaita hii
Miaka 2 amekuwa lonely mbaya.
raya jo Abrake jo. Mi raya mi naita abracadabra. Juu kama hii raya, 'cause vile wanabonga saa hizi, Abrake anafaa kufanya kila kitu happen, ila iko ina work, inafaa kuwork, si ndio? Shida ilikuwa Rigathi Gachagua. And that means and he's bringing some magic. And that means he's abracadabra, you get. So abracadabra mnachekiaje? Anaenda kusurvive ama?
Nimetoka
Ah, you survive. You survive. But nilikuwa nashindwa like Ruto kuna kitu alisema, yeye ndio amekuwa, he's been the voice of hizi projects zenye watu wanadu. Of course there is Opiyo Wandayi now. But for a long time he didn't a voice, and now he's got one. I don't know.
tena.
I don't know voice ya
Ama ni
A good voice.
Kindiki.
soprano.
Alikuwa anataka voice.
I don't know, but maybe akasema and his eloquence. So nilikuwa nashindwa like, ai, hizi manini, what, nani, nini imekuwa ngumu for nini, for Ruto to campaign? 'Cause kibaya cha jiuza nini, kibaya nini, kizuri cha jiuza
Yeah, but
Kibaya cha jitembeza.
sana, anatembeza Adani na Shif na Shaf. Unajua pia Gachagua alikuwa
Anataka kuleta hizo kama maendeleo, but Wakenya wamekataa.
Yeah.
tuseme watu wata, okay, so in Kenya when do you get to work? Juu hizi zote mnaniambia ni story za kwenda ku campaign.
Campaign.
Ulishashinda election.
Yeah.
Unaendelea ku campaign, it's the second year. Bado unataka ku campaign. Utafanya kazi lini?
Si hapo ndio sasa nakwambia nini, 5 years si enough. That's why they want 7 years.
I want to write a fictional book.
But nani
I want to write a fictional book about a country in East Africa. Inaitwa Adanistan.
Oh shit, enyewe tunaishi Adanistan.
Adanistan.
Ni Adanistan.
Sisi ni ma-Adistan. We are Adanistan.
Adanistanis.
Yeah.
Adanistanis. Yeah.
Nataka tu kuandika hiyo book nione vile itakuwa, 'cause after mko na a new Inaitwaje? Deputy.
Yeah.
Yeah.
President, yeah.
Nimetoka kwa supermarket leo. Nimecheki price ya chakula ya umbwa bado ni the same. So all these sons and bitches of daughters, sons and daughters of bitches, food yao bado itakuwa the same price.
Yeah.
No.
So fuck all you idiots.
Yeah. But sasa kile mnasahau, hii time yote si tunateta, tunasahau kitu moja.
Siwezi kudanga.
Unajua jo Gachagua was rushed to hospital. Alafu akiwa hosi a few weeks ago akabaki wamechekiwa heart, alafu kwa heart yake ukapata ilikuwa na the broken heart syndrome, unajua, aka Takotsubo cardiomyopathy. So mi saizi najua nisha notice jo all along nilikuwa naambia raya hapa jo all along jo since nikuwe mtoi jo, kumbe every time dem alini break heart nilikuwa na suffer from Takotsubo cardiomyopathy.
Oh gosh.
Kwanza kuna moja ilinipata, I'll never forget.
Oh, yeah.
We all survivors, eh?
Nini ili happen, you guy?
Okay, we all survivors.
Nini ili happen? Ila hutaisahau.
Eh? Si nilishakwambia Toyota Corolla the petrol station you guy.
Oh.
Oh.
Nilifukuza ngona wochi. Kijana toka mbele ya gari. Namwambia sina haja na gari. Kuna mtu nangoja, niambia toka hapo kwa gari. Hii gari nilijitetea mimi si mwizi you guy.
Oh, Takotsubo
Kumbe ulikuwa na suffer from tako.
Mtoto alikuwa amewekwa ndani ya Toyota.
Oh.
cardiomyopathy.
Mtoto aliyekwa kwa passenger seat yo.
Yeah.
Raya za Githare zinanichekelea. Sina kwamba nilikujiwa kwa keja.
Yeah.
Unasemaga wewe ni manzi yako, kuja uone.
Alafu damn, ukiwa poor mtu wa invisible.
Hakuwa.
Yeah.
Dem akuoni.
Oh, jo.
Like he's standing there. No, I can't see him. Yeah.
Anakuwa.
So akienda kwa huo msee mwingine anamwambia nini sasa?
Mademu kung'olea.
Kungolea.
Anajifanya hakujui.
Yeah, 'cause mimi nishapitishwa ma Takotsubo cardiomyopathy kadhaa.
Mamanzi jo.
Yeah, 'cause mi ile moja of course siwezi sahau ni ile time niko seko. Kuna kadem fulani kalikuwa kaseko, pia kakuseko nilikuwa nimeka noki jo. Nikakaandikia letter jo. Alafu kakairudisha jo, return to sender. Alafu ilikuwa around the same time No Scrubs imetokea jo. So iliandikwa tu cheki.
Oh.
Iliandikwa tu No Scrubs jo.
No scrubs.
You guys, that was the first time nilikuwa na ningeenda Kenyatta, nilikuwa na Takotsubo. Takotsubo. Yes. Niwekeni kwa stretcher. You guys.
Unaweka kwa drip.
Yeah, TLC.
Unaniua.
You guys na jamii nilirudi tu kuelewa the original ghetto story.
Mm.
Anza kuambia udem, unajua dosi anakuwaga na maugonjwa jo.
Mm.
Vitu kaa kansa hivi.
Mm.
Anaweza kuacha haya.
Alafu najua sasa in hindsight, Lodem aliniandikia No Scrubs. Kumbe nilikuwa nafaa kuambia I just wanted some TLC. We didn't have to go there.
Oh
Oh,
Do you know her right now, mama?
shit.
Unaweza kumbuka jina?
Sikukumbuki jina, but kalikuwa
Mm.
Ni chuo gani?
ka light skin. Kalikuwa kamjaka ka light skin.
Mm.
Alikuwa chuo gani?
Alikuwa buda memory yangu. Buda nilikuwa seko like how many years ago?
Mm.
I left secondary school 26 years ago. How the fuck would I remember?
Like,
Like I've gone through so much and whatever.
trauma.
Mm. Mm.
Again, ni Takotsubo cardiomyopathy.
Takotsubo.
Yeah.
Yes. I'm a survivor.
Takotsubo.
Tunafaa kwa tunavaa na Gachagua Takotsubo cardio survivor.
Inafaa tutokee you guys tupeane advice wale watu wamepitia hiyo ugonjwa sababu tuko wengi sana.
Mm. Mm.
Alafu sasa kitu pia linichekesha ni mamemes. Kuna mamemes ilitokea ati have you ever met your wife while with your girlfriend jo? Check your picture jo. So ni Ruto jo akisalimia Gachagua. Alafu nacheki jo.
Nacheki the girlfriend.
Yeah. Ruto ni na Gachagua.
Yeah. The girlfriend is happy, eh?
Yeah. Iko tu hapo kwa kando tu anacheki tu.
Imebambika.
Tunamwambia jo kikuracho kiguoni da.
Ni mwako.
Kiguoni.
Yeah.
Kiguoni.
Yeah, so kuna hiyo
Ki Daniel Ruari.
That's
Kikuracho.
si ndani ya suruali kwenda huko. Inaweza kuwa hata ndani ya suruali you get.
Inaweza kuwa kwanza hivi.
Yeah, but sasa nini the family itself walianza kurelease vitu zao.
Mm.
But hata before tusome juu ya vitu zao za kurelease ni David Ndii alibaki ametweet all ladies team presiding over swearing in of deputy president. So vile aliandika swearing, aliandika SWARING, aliacha E, si ndio?
Mm.
Alafu msanii anaitwa Mwalimu Eric akaenda kwa the Urban Dictionary. So imeandikwa hiyo swearing, which is like swearing, si ndio?
Mm. Mm.
So a misspelling of the word swear commonly seen on Twitter.
Alafu ikaendelea, "It's widely used by idiots."
Mm.
Alafu, "I swear to God, Katie got the nicest ass I ever seen." Unajua?
Yeah.
I swear.
Commonly used by idiots.
Idiots, yeah.
Oh, yeah.
Yeah, because ni kama A na R, whatever.
Yeah.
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 So mnachekiaje
Shit.
Mm.
yeah, the swearing in, because the swearing in was not supposed to happen because apparently hakuna IEBC. So Koome hakuwa anafaa kutokea. Mko surprised Koome alitokea?
Nope, I'm not surprised. Nasema tuko tu Afghanistan. Tuta have to get used to a lot of bullshit.
Yeah.
Yeah, we just have to get used to a lot of bullshit. Saizi kila mtu kivyake.
Mm.
There's no one fighting for you. Tuende tu polepole mpaka hiyo 2027.
Mm.
Alafu hapo sasa ndio tuamke. The beast shall awaken.
Nilibambika leo.
Tutafika kweli mzee?
Zi, wacha tufike
Na nikaa tutakuwa tumemalizwa.
ni sawa.
Mm?
Sahii wana buda.
Mm.
Jana nimeenda kufungulia mzae bank account.
Mm. Mm.
Nikaambiwa eti saizi to open an account you need to specify source of income. Okay? Lazima niende nitafute hizo documents za mzae cause zingine aliachanga majuu.
Mm.
But saa hiyo kitu inafaa kufanyika within 24 hours, otherwise you'll have to start the process all over again. So mi nilikuwa nataka niimalize by jana. Jana haikumalizika, so ilikuwa imalizike leo asubuhi.
Mm.
I think by around 12 noon ndio ingekuwa nimemaliza hizo 24 hours zangu. Kucall nikaambiwa we didn't know there was going to be a holiday.
Mm. Mm.
Mm. Mm.
Yeah.
So today is a holiday. So basically whatever I did yesterday
Mm.
Mm.
might be nullified. Juu ya hii,
Oh, null and void.
Hiyo holiday.
Mm.
hiyo kwa ajili ya hiyo holiday kwa ajili ya huu msee. So you can see how many ways they are trying to fuck us. Unajua haitakuwa tu in one way.
Mm.
Mm.
Kuna vitu mingi wanaenda kutufuck nazo na hii shit yao.
Mm.
So just prepare. Niko sure Didi hakumaliza mafuta zote. Go buy your bottle, keep it prepared.
Mm.
Na uambie hawa watu ingizeni tu pole pole until 2027.
Mm. Use the necessary.
Yeah. Afu nasikia cheki.
Yeah.
Nasikia Raila skip line.
Eh.
Ationa skip line ametoka wapi?
Mm.
Body by design. Ai, imekuja na nolenga na nusu.
Ah.
Hata ingiza pole pole, ambia, you can all take a break.
Mm.
Yes.
So mpaka 2027 tuwaombe tu wakuwe polite.
God. Eh. Tuombe tukue hai ba.
Wakuwe tu polite.
Yeah.
Mm.
But sasa tukigo back to husband father Kenyan, alibaki amepost, "I will remain forever grateful to God for giving me a loving and supportive family. We are happy to be home where I was born and brought up. I can't wait for the morning to take my walk in Hobe Forest. Enjoy the beautiful scenery of Mount Kenya as I thank God for his kindness." Mi najua nikiwa Ruto niko like, Hobe Forest, nadungia NYS, niko zile fisi za Juja tunaweza achilia mbili, atasema ni assassination lakini ni mnyama.
Mm. Mm. And then
Ila yea unaogopa unaweza dedisha, alafu unaenda Hombe Forest, kichwa yako ni mbaya.
eh, mm.
Ira iko na mbio. You guy ira.
Zi
Ili huu ni mtu wa mlima. Hii ni raia iko na mbio you guy.
mazi we kwa unaogopa unaweza dedisha, unaweza enda forest, kwa unaogopea life yako.
Hmm? I think
Is a forest the right place to go for a walk
lakini I think since iko central.
after announcing?
Mm. Mm?
Mm.
I think watu wa mlima sahii wanaweza mprotect. Unajua watu wa mlima pia wanasema ni mtu wa
Nani atamka na wewe 6 a.m. uende mtembee kwa forest?
Mm.
Gaira za Nyeri ziko ready. Wako ready kumprotect. Wanamhurumia vile alifanyiwa madharau. Unajua kutoka kwa DP to Kenya ni
Yeah. The second most powerful.
unajua afadhali kitambo ulikuwa at least wewe ni ka MP. Ukitolewa pale unasema sasa mimi nimerudi kufanyia wananchi kazi wa mahali nimechaguliwa. Siku hizi you guy ni straight to citizen. Ndio you guy.
Yeah.
Mm.
Siku hizi hakuna shortcuts.
Sa mshahara ikiacha kuingia si ni hivyo. Story yake imekatika hapo.
Yeah.
Na vile
Si mshahara imeacha kuingia hii mwezi?
Yeah, imeacha.
alikuwa impeached, kuna compensation.
Una lose kila kitu.
Yo, ni kama uko fired, eh?
Yeah.
Kama
According, cause angemaliza 2.5 years, ati kitu inge happen ni angeweza kupata benefits za DP for the rest of his life, eh?
Mm.
But the fact hakuwa ameserve, yes, he's not even served like nini.
That is why I was delaying the court process.
Oh, okay. So that
Your threshold.
Yeah, so right now
could be a brilliant idea by Ruto then.
Mm.
'Cause hiyo taxpayers money for the rest of his life benefits.
Ah. Ah.
We ngoja tu mse apige miaka zake 2 before ifike hiyo tatu, tumimpeach atolewe.
Mm. Ah. Ah.
So pia Kindiki
Kindiki atolewe kutoka 2025 ikiisha.
ikienda kuisha pia yeye asipate benefit. So hakuna yani vice president usiwahi
Yani nyase jo amko nini?
Oh, na sasa Ruto you guy atapata za DP ama atapata za president?
Nyi si watu wazuri.
Ama ni zote?
Nyi si watu wazuri.
Mm.
Hata kabla tuonge juu ya Ruto.
Mm.
Ruto atapata za president, but kabla tuonge juu ya Ruto jo. Yani mnataka nani Kindiki pia pitie Takotsubo cardiomyopathy. Yani you guys you have no
That's the only way to save taxpayers' money
Ah, yeah.
yeah.
the rest of your life, nigga.
The rest of.
Like,
Mm.
Takotsubo cardiomyopathy. Yeah, so kulikuwa na hiyo, but so ira imekuwa sworn in. Another thing ile ilikuwa ni wife wake pia alibaki amepost like anini, akabaki amethank God and shit. I think nowadays we are thanking God for the wrong reasons.
Mm.
Si wanasema
Like if you don't fail, unafaa kuwa fuck Satan at least.
hata Gachagua alisema God has been kind to me. What?
Mm.
Pia God alikuwa like, who? Urigani? I've not been kind to that guy.
Yeah, I've been tandikaing this guy a good one.
Yeah, hata Mungu anasema maybe Mungu alituma notice kwa watume wake akawaambia, ambia Rigathi ache kumharibia jina.
Mm.
Like I've done you.
Aya, mm.
But nini, kitu moja nanibamba saizi ni vile sasa the mountain imekuwa betrayed.
Yeah.
Saizi nachiki the mountain anataka kushikana na the Akamba, si ndio?
Mm.
Na history ya the mountain kushikana na Akamba, kitu moja nikatiaga tu ni vile politics za Kenya zimefanya politicians wa Kenya Wakamba walifanya nika believe jo uchawi si real jo.
Mm.
'Cause hizi raya vitu zinapitia. 'Cause mushindaga nikisema like uchawi ingekuwa real, Kalonzo anafaa kuwa president by saa hii.
Mm. A lifetime.
'Cause
Mm.
A lifetime.
kile inakuwa ni we ni running mate wa Raila.
Eh.
Raila anashinda. Si hata Raila anashinda. Ile time run against Uhuru.
Yeah.
Uhuru anaingia pale kuchukua ile Johnny Walker, anapata ni nyoka.
Mm.
Anapata Johnny Nyoka.
Ni Johnny Nyoka.
Inabidi amenyooka.
Alafu inaongea Kikamba you guy.
Yeah. Iko haki ya ngai.
Akiangai unataka aje?
Unataka aje? So hiyo uchawi ingekuwa ni simple.
Eh. Mm.
Mimi ningekuwa na practice the arts of uchawi. Mimi ningekuwa Kalonzo na uchawi ina exist. Anabonga naye niko like sasa Raila amejoin government lakini Ruto ni president.
Mm.
Sasa tunahitaji Ruto atoke. Hiyo wakati kwanza vile Gachagua amenini kabla hata Kindiki aingie.
Mm.
Hega Ruto iko pale juu iko na Bible jo kabla ende bed. Anafungua bed hivi instead of Rachel ni nyoka.
Mm.
Alafu unajuaga mtu lalaga jo either ukiwa ndedhe ama na ngodha jo. Wacheki jo Mr. Sugoi ametoka na dirisha.
Na itumi umemkimbizia ngoza.
Iko procession anakumbushwa this used to be your land. Uchawi si real.
Icha is real.
Uchawi haiko.
Ah, si real.
Uchawi ni watu wamesota you guy. Unaona kama umesota, you guy were gonna believe yenyewe.
You're former wizard.
Huyu jamaa aliniroga. Na huyu jamaa unajua hakuna kitu amedu. Ni umaskini na kutandika you guy mpaka unaanza kujiambia hapana.
Mm.
Haiwezi kuwa.
Mpaka unakuta raia kwa nyumba ulinifanyia aje? Raia inakwambia nilikufanyia nini mimi? Mimi sina unaambia hapana.
Eh.
Kutoka ile siku uliniambia sitapata bahati.
Uchawi imekupatia concussion.
Jo. Watu wamesota you guy believe hizo stuff mbaya.
Eh.
Who believe mbaya. Mm.
But sasa kwa wachawi wote wale wako Kenya, there's one guy to blame, especially wachawi wa Kamba.
Mm.
There's one guy to blame, anaitwa Alfred Mutua. Sisi tuki grow up all along tumejua usiwahi guza bibi ya Mkamba.
Mm.
Mm.
Juliani aliingia na akapatia mimba baba.
Mm. Guy alimfinya.
Jo. Alafu inakaini nile, unajua kuna ngono ile ufanya kama haujavua nguo,
Alimfinya.
Eh.
umefikisha trao hapa. Hiyo Juliani na kali hug.
Mm.
Ilikuwa ni uchi wa mnyama.
He was loose.
Eh. Eh.
Ni sitasimama maovu ya kitawala.
Mm. Serious.
Wacha nitawale.
But imesimama. Oh, imesimama, wacha itawala.
Wacha nitawale.
Yeah, huyo msee alifanya jo. Hakuna kitu Mkamba anaweza tuambia saa hizi.
Mm.
Kuna time kuna ogopa ati hao dem ni, ni dem, ni dem, I'm saying.
Eh. Kwanza tulikuwa tunaambiwa utakwama. Tulikuwa tunaambiwa ule huyu ni bibi ya Mkamba utakwama you guy.
Eh, eh.
Mm.
Actually nilikuwa nimecheki by this siku hizi sionangi au couples hukwamiana akijamiana.
Mm. Mashida ndio zimekuwa mingi.
Yeah.
Problems zimekuwa mingi mpaka hata huwezi kwama.
Ukikwama kwa bibi ya Mkamba, naturally una assume umerogwa. Hakuna kurogwa jo.
But is it a real thing?
Ni vaginismus.
Yo kukwama.
Yeah, it's like it's some
Vaginismus.
Vaginismus.
scientific thing. It can be explained.
Yeah.
Madem ndio shtuka, alafu anakashikilia, alafu apparently kuna kitu unafaa kudu, alafu with time ata release tu polepole.
Ana hold on.
But sa watu waga wamepanic. And panic.
Kila mtu panic.
So una try
Nishaisikia hata unafaa kumchapa kidole ya rasa.
Unafaa kumchapa kidole ya rasi.
See, I don't know, but nishaisikia kuna solution.
You guy.
Kuna solution.
Juu nishaicheck kuna time kwa news nikuwa mtoi niliona. Of course unajua ni news. So niko hapo, mapiro wako hapo, ni story iko na nini sana. Naona tu jamaa na tuduve tumefungwa na mabelt. Hapo raya.
Mnapelekwa hosi. Unajua Kenya inakuwa gojinga. Ushainotice mnapelekwa hosi na shit. Bring the doctor. Although wakibring the doctor inakuwa the witch doctor. Kujaga tu pale. Alafu hii ya witch doctor waga tricky because utapata tu ni actors wawili. So wana act, so hii fala itakama ifanye hivi alafu itakuwa wameachana. Kumbe wako wameshikana in there. Usha notice everyone waga wamerapiwa, so huwezi jua.
Yeah.
Pata tu ni raya zimevaa. Unajua tu vile wamesota Kenya, watu wana act. Watu wana act.
Lakini ile ya pale hivi nini Ronald Ngala. Hiyo nayo guy nili witness jo. Nilikuwa tao.
Watu walikwama?
Ja, watu walikuwa wamekwama kwa hiyo lojo you guy. Nilikuwa naenda wera you guy. Nilikaa hapo. You guy. Nilikaa karibu 4 hours jo nangoja kuona.
Kunaenda wera gani?
Ko idle.
Arifu yangu ananiambia twende, naambia twende wapi? Tunaenda wapi?
Ulikuwa idle aje?
Nilikuwa idle. Nilikuwa idle mbaya. Raya zilikuwa zimejaa. Tulienda mpaka kwa room, tunasema fungueni wewe. Tunataka kuona. Raya imelalia dem imejifunika uso. Ainue kichwa.
Takotsubo.
You guy, alafu unajua blunder yake ilikuwa ni kwa lodging. So hizi raya za lojo zilikuwa atalipa.
So it's per hour.
Akimaliza kukwama, hawezi tuharibia kazi tukiona.
Haezi kuama na watu wengine. Amekwamia hapo.
Hata kwama na pesa yetu.
Juu unajua hizi raya zingine zilikuwa zinamangana, hizi room zingine zilitoka
Ni bad for business.
Kwa sababu hamtaki kupata.
Raya zilitoka jo.
But then ni poa na ni mbaya because we tight like that. You know, anaweza uza sera na hiyo kitu.
Yeah.
Na raya zenye ziko kwa act ndio ziko like
Yeah, hamtaki hiyo nini.
Raya zilikuwa hana tuharibia kazi. Zilijaribu amuacheni kutoka. Raya ni kwanza tunamaliza hii kesi. Raya zinatoka zikienda. Alafu unajua hiyo place ni lodge yenye ilikuwa na kitu kama floor 3 jo. Kwa hivyo ni biashara imeshika.
Oh,
Biashara imeshika.
Oh.
Hizo lodge zote jo. By the time namaliza 4 hours, hakukuwa na raya.
Fumigation.
Raya zilikuwa zinabembeleza jo. Tuma huyu mama wa kuenda kuosha mashita ongee nao. Nasema hapana, nimekuambia wacha pesa, kaeni na pesa. Sitaki refund. Hii ni aibu gani mnaweka hapa? Tumekuja hapa kisiri. You guy. You guy, raya zilibambuka jo.
Alafu mnajuaga shida ya vitu kama hizi like kujipata kwa lodging hivi. Unapataga si nyinyi peke yenu kama like sinners. Unapataga pia jua kapasta kako hapo. Unajua ngono ibaguangi. Yeah, ngono ibagui jo. So jua pasta akiwa pale jo alikuwa amekuja kuenjoy, alafu ni mchana jo. Kuja kuenjoy na tule mnaitanga tutumadha twa guild.
Basta nut you get.
Tumadha twa guild, tumadha twa choir, you guy.
Amekuja kupepetana naye hapo, alafu kanakuwa ni tricky. But talking of locations, kuna vile Safaricom walibaki wamerelease statement, Na walikuwa wanasema kuwa they do not share customer data with the police unless wako na court orders, which is bullshit, But vile ili happen, iko ina happen around the same time ile wasee wanauliza where is Aoko. So kuna hii tweet ilikuwa kwa account ya Aoko ikisema update, she's been found at the Kenya Tanzanian border. Her family was called from a hospital. She was taken there by an unidentified person who said they found her outside their gate. Don't know much at the moment, but the father is on his way there. We'll keep you updated. Thank you for standing with her. Then ikakuwa aid. Unajua? Unajua kuna aid na kuna AIDS. AIDS ni ya umaskini, aid ni kama unaishi vizuri.
Okay.
So yeah, but now this comes back to Safaricom kupeana Protesters na kupeana anti-government people. Mna believe Safaricom ama z?
I don't believe them shit. We don't believe you. You need more people. Hawa si wanatupatiana. Hii hakuna secret. Wanatupatiana. It's as simple as that. Hata wakuja watuambie sijui, oh, court orders. Court gani inafanya vile inafaa kufanya kwa hii country?
Koti zenyewe zimechanganikiwa, so koti zenyewe hazina nguvu hata kidogo. So inafaa wacheze chini, you guy, because hata mimi nisha declare, you guy, in the next 2 weeks do yangu yote inaenda kwa the red company.
Oh, okay.
Okay.
'Cause mi Safaricom vile nawajuaga, najua niko sure ni za kupatiana design ingine ile utashikwa virahisi. 'Cause try kumagine umepata do na ujui do imetoka wapi, sindio? Tutakuwa excited, utakuwa like, hii do nikiirusha Mshwari inaweza chukuliwa, nikirusha nini, so acha niende ni withdraw. Alafu na make sure jua amekupatia do ile time ukifungua tu window yako hivi unaona kale ka place ka M-Pesa withdrawal. Unaenda hapo nafikiria ni customer, anapata ni makarao amekupeana. Like, yeah, that happens. Like, I think right now everything tunafanya ni ya kufurahisha William Samoei Ruto. So Safaricom wanatupatiana. I don't think
Now, do you think they listen to conversations?
Aje?
Like wanaweza kutap calls or anything?
I think they do that, but
Wanaweza recover, because I know maybe Safaricom has that nini. Kuna hizo text messages, like hiyo text najua. Na calls.
Calls, I think they have too much database for everyone, but kama we ni kama government dissent, yes, they are nini, yani kamtu kana whatever critic, government critic, yeah, wanaweza kuwa na record everything ile unasema jo. Yeah, uko pale tu, unafaa kwa rada. Hata nilikuwa nasema, I think unabonga na mse anaitwa Oduor Jagero. Nilikuwa namwambia vile according to mimi Ruto waga na nudes za hizi raya si za kawaida. So saizi wewe unafaa kujua kama wewe ni government critic, hata kama mimi hivi to ukitaka kunyonga jo ugo online tumia tu gazeti jo ama nini na kunyonga hivi, kumbe jo Faruki kwa ile side anakuacha.
Unasikia endelea.
Endelea.
Faster nut, faster.
Jo. Ukimaliza umefanya ile face, unatumia tu video alafu unaamua kutoka leo ukiona William Samoei Ruto sema miaka 7 ingine. Nichoreshe 7 miaka 7.
Lakini mimi stories za ngono haziwezi nieka like Maybe kwetini any other crime ama crime yote.
pressure.
Lakini mmenipata ni privacy yangu mmeinfringe, alafu mmepata ni ngono.
So watakuanika.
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 Alafu wata make sure
Unakumbuka kuna raya ilikuwa inaenda kusimama, you guy, unakumbuka election ya 2022?
How long?
Unakumbuka kuna raya moja ya Western jo ilianikwa vile inafaa. Ka imedoze jo. Unakumbuka hiyo raya?
Yeah, fimbo ya Nyayo kama
Fimbo ya Nyayo, mtu wangu jo. Amesinzia jo, eh? Amesinzia na bado imerauka.
Mi kisaka hiyo. Kisanga kama hiyo.
Inafanya unafikiria juu ya uchawi ya Kitui, eh?
Naambia like, zizi. Mimi ngono haiwezi ni because people forget.
Azi zi watakuchomea, watakuchomea.
People forget.
Watu watakuchomea.
Watakuchomea.
Watakuchomea, yes, watakuchomea, but for how long?
Ian, kuna watu wengine, kuna there is a certain lifestyle ukishachagua, never cheat on your wife, especially number one. So kuna raya anaweza kaa nao chini, kaina mseka ka Boniface Mwangi, niambia like, niambia, you never cheat on your wife, never. Morara Kebaso, never.
Never.
Mtenda tu hoteli jo vizuri jo, ipotee stima.
Never.
Kumbe ita imepotea stima jo, ni raya za NIS zinapitisha tu kamera hapo. Alafu unajua ile unaingia siku ya kwanza, 2 minutes hiyo ndio saa inasetiwa online. Umeingia 30 seconds. Kumbe second round jo ulikapepeta 1 hour.
You guy, press conference.
Hakuna evidence.
You guy, mi natoka na press conference. Kenyans, I need to talk to you for one. Wanaume nyi mnaelewa. This is not sex. That is called a quickie. Hey, you guy anaweza jitetea mbaya.
Nikaona kama Twitter leo, I think nimeona kuna dem fulani ameweka picha yake
Kiwa juu ya rasa ya raya fulani.
Huyo msee sura yake isiwahi onekana.
Yeah, msee alikuwa ni rasa imeparara.
Imeparara.
The right way.
She woke up the crack of dawn, eh?
Yani ushaonaga, sijui kama nyie mjai hamjai kuwa kwa farm.
Yeah, jo. She was like,
Mshakuwa kwa farm nyie?
Ushawork like with pigs.
Mm.
Kuna time nguruwe
Uh-huh.
Mm.
Yeah.
uchafuka, inaparara, inaanza nikao ina shed
Yeah.
Mm.
skin.
Mm.
Huo msee alikuwa anakaa hivyo.
Yeah. Alafu unajua dem
Shit.
Hai.
akikuchapa vizuri inakuanga ile musemaga ni hii ngoma Keri Hilson, Kanye West, sometimes love
Mm. Mm.
Mm.
comes around and it knocks you. Unajua ile time love imekutandika ngono ikiwa mzuri, unajua mtu lala
Mm.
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 inaitangwa nini, usingizi wa pona
Ile yeah.
ukiwa uchi wa mnyama.
Mm.
Alafu siku hizi jo dem ana go live jo, hiyo saa ndio shida ya saa hizi.
Mm.
That's why nasema like watu wengi kama sisi wale tumechagua hii lifestyle ile kiasi ni public.
Yeah. Yeah.
Hata Rapcha jo nakwambia jo, the way we are a single dude, chunga jo, dem ata go live jo on TikTok jo, amekubali
You guy. You guy. Sheria yangu you guy haijai change. Sheria yangu ni total darkness.
Z, si nakwambia dem anakupatia ile unajua game poa kabisa
Eh? Eh. Mm. Eh.
Si anawasha stima.
90 minutes ina kunock out
Mm.
Ina knock out.
Eh.
ile unalala jo, alafu hiyo time unajua uko uchi wa mnyama, uko like Yesu Kristo asante kwa kutengeneza ngono. Umelala umesahau that finance bill isharudishwa.
You know Rapture. Yeah.
Eh.
Alafu
Eh.
8 count.
ukiamka asubuhi una trend.
Eh. You're not going to believe.
Yeah.
Eh.
So nacheki hapo ndio shida iko.
Anafikiria anauza tickets.
Mm.
So nacheki you get
Yeah.
Yeah.
hapo ndio shida iko, shida si ati
Because ukilala, unajua kitu mbaya na sleep, ni mwili imesema like, hey, you need to shut down, we need to use this energy for tomorrow.
Eh. Mm. Mm.
Na anything can happen. Hauwezi jiamsha. Ukilala ukilala umelala.
Ukilala umelala.
Kwanza the first 2 hours.
Mm.
Hey, umeenda.
Ah, lakini sasa you guy, na ukienda kotini hiyo story ya Safaricom, si utalipwa ama kataenda tu hivyo?
Kwa hii gava, hii serikali.
Hmm? Hakuna kulipwa ama hakunaga privacy you guy?
Gava.
Kama hakuna privacy watuambie.
Hey. Hakuna.
Eh? Eh?
Hakuna. Privacy ni wewe
Kuna
Eh?
na watu wenyu.
Eh. Ai, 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 ai.
mimi I have
Basi watapoteza wateja wote kama ni hivyo.
mimi niko sure I know gava sahi inajua where the four of us live.
Watapoteza wateja wote. Hmm? Mm. Mm.
I know for a given fact.
Mm.
You
Gava wagenajua kila kitu.
inajua kila kitu.
Inaangalia hiyo podcast inasema
Inajua sasa,
Sile time bado hamjafika the right level of influence.
they're just saving. Wanaweka tu ndaye mafuta nini just in case.
mm. Mm.
Ile siku tutasema kitu imewagusa vizuri.
Na driver ile like
Mm.
Anakukujia jo.
Wakujia.
apata Jack kwa event.
But the first thing watatry, vile tumesema tu, watatry tu kuget out mademo modern, because these modern girls you get nagawiwa you get, alafu vile nimesema jo usingizi wa pono you get.
Mm. Mm. Mm.
Inakaa ile raha iliandikaga hiyo iliamka ikiwa uchi kwa like hey, usingizi wa pono ikabaki menini, but
Mm.
Nilikuwa huko.
Yeah, yeah.
yeah, nilikuwa huko.
Mm, mm.
So but talking of the government, wamerudisha finance bill. Finance bill 2024 imerudishwa. This time imerudishwa na John Mbadi. So alibaki ameweka kwa gazeti. Hapo unajua hizi kitu wanaduigi siku hizi wanaziweka kwa gazeti kwa sababu wako sure tu hamsomagi gazeti.
Hamtasoma.
Mm.
Yeah, so ilikuwa kwa gazeti ya Thursday.
Oh, yeah.
Na ilikuwa signed by John Mbadi. So a few of the things zile imerudishwa ni income from employment. The bill seeks to nini to enhance benefits by employers to employee not subject to tax, blah blah blah. Significant nini. Then kulikuwa na taxation on export processing zones, deduction of tax from certain income, insurance relief. So story ya SHA imewekwa, alafu affordable housing imewekwa, alafu vitu kama mob kabisa. So mnachekiaje hizi raya, are they that confident that hatutai protest vile tuli protest tena?
I think so, yeah.
I think you're protesting against finance bill is just gone. I don't see people going back to the streets. I think vile gava ilienda ika reshuffle cabinet na nini, ika intimidate wase na killings. Sai kuko na, unajua sai, unajua sisi of course maybe we know we are a bit far na being tapped whatever, masimu kuwa nini, but unajua the fact that wale wase siku hizi wanadedishwa ni msee yote mwenye ako na contrary opinion, anybody.
Yeah.
Si lazima ati ukuwe na even millions of followers. Nacheki. So they are just using even anyone to spread the message, because wanajua if they come for the big fish inaweza wanukia, nacheki.
Yeah.
So they're just going for these small people, and that imefanya ingize woga. So pia akienda kwa streets, they advised even na mapero wao, like, we don't want to lose you or anything. And you can't blame someone who is fearing for his life.
Yeah.
So I think waliona waliuse deadly force, they killed people mpaka sasa wakaona, ah, this is the time now. After spreading fear, akatuuzia uoga. Actually tumeuziwa uoga. So now they bring back ile kitu itafanya wasee go back to the streets ni IEBC. They will protest, but of course the gava ita counter na ita appoint nini. Kitu ingine maybe rigging, but sioni maandamano yenye itafika 25th. Na si ati na kashif junior ama nini, but kufika tio level.
Yeah, 25th of June. Yeah, 25th of June ya iconic. Hiyo siliambiaga mushi na nikiambia watu jo.
Yeah. Maybe I go on na nini, maybe term limit, maybe term limit.
Hiyo atairudisha hapo around 2030.
Yeah.
Because mi naona hii raya tusiposhikana vizuri, tusipofanya mpaka nyanyako jo, as long as nyanyako jo iko na
Watu wanyanyasa.
lazima tuende kuvote. Like this time I think inafaa kuwa hivyo, tunafaa kufikiria everyone ule hakuvote last time lazima avote this time.
Lazima tutokee.
Mi nakunga niliamka hiyo siku naenda kuvote, alafu mi na ujinga yangu nikakosa voters card na nilikuwa na ID, alafu sikuenda kuvote.
Ha! Okay. Right. Just need your ID.
So na nimeapologize to watu, but ulivote 2022?
2022 tag work you got. Kumenitandika vile nafaa.
Au kuvote?
Zi.
Au kuvote?
Sikuvote.
So these are 4 votes that are anti-Ruto. So huo msee ana run against Ruto anafaa kujua tayari uko na 4 votes. Cause mi nilikuambia jo, hata ikiwa tu mimi jina yangu ni Mr. Mende, naitwa Cockroach, shindana na Ruto, mi napatia Mr. Mende.
Mende chukua moja.
Yeah jo, cause mi nimechoka na hii ujinga jo.
Go mend the nation.
Akona utoi you guy. Na hizi vitu zote na hopefully Orezo atakam atazitoa hizi madani nini as in.
Mi si ya,
Yeah.
Unaona vile ulikuwa unakosea madhako? Nakwambia nikifungua macho. Nikifungua macho sitaki kuona hapo. Hivyo ndivyo Adani. Yaani nikiweka Biblia chini.
Yeah, Adani I think hata tunafaa kuinvitiwa raya during inauguration, inafaa kuinvitiwa jo, ikaa mika yapo chini.
You get but
Alafu pia tutoe zile za ovyo jo. Hiyo time hata wanafaa kuachia raya tuongee. Vile kuna vile Gachagua aliongea ka raya. So mimi naweza tokea walikuwa wanatutishia na Biblia. Saizi wanalia. Geza toa za ovyo.
Yeah, mabibi zao.
Jo. Alafu David Ndii yuko wapi? Tayari kwenda jela. Ya, neza chomea hizi raya sana.
Yeah, hiyo siku inafaa tu, yani wanaambiwa tu live. Huyo vile umesema tu msee ainvitiwe, akae hapo asikie speech, alafu hapo mwisho aambiwe sasa mzee wa Adani, by the time watu wana disperse hapa hivi
Ukuwa umetoka.
Yeah.
uko umetoka na ume
Yeah.
Imfikie.
Any day tumebakisha, enda kwa William Samoei Ruto. Sugoi. That's where you're sugoing to get your debt.
Yeah.
Yeah, wabaki wamenini but
Hata ama you guys, nikataka kuwa mtiaji naifanya ni indirect message. Unajua indirect message inakuwekaga hakuna ile threat yenye ikusumbua kama unashindwa ni yangu ama si yangu. Unajua? Nikasema like you're going to reclaim all the parastatals. Na unajua pia kwa hapo kwa like that was a whatever, that was against the law and those people should be brought to book immediately. Unajua, kwa like niko VIP hizi niambie hiyo.
Yeah.
Unajua inaweza kuwa tricky.
Niende nisiende uko like it
Hiyo unasema hivyo ni tricky kwa sababu unasema hivyo like if you were nini like employed in a parastatal strictly based on your tribe, it's time to consider resignation. Shida ni utakuwa na at least 62 resignation. Kwa time saliweka list, check your list, ilikuwa tu alikuwa
like the whole, yeah.
Ni cheki tu wakale tupu.
aliseti wakale wengi sana.
99%.
Si 99 ndio ni wakale tupu buda. Nini jo? Juu wale wasapere walikuwa pale, sasa washakanyaga nje.
Yeah, kuna list ilikuwa ya mtu 63 na wote jo ni keep na whatever, whatever chep na whatever.
What?
So ila ilidu hivyo. Alafu unajua mtu wa mlima hiyo time alikuwa pale, niachia minofu. Nipatie nyama. Nipatie nyama. Yeah, so hey, ye alibaki hapo ameshangaa.
Mlima. Ay.
Alafu vile hata nini, kwa saizi, kuna one of the things ile pia Aoko alitweet majuzi ni alibonga juu ya reshuffle ita happen. So alikuwa amesema Mudavadi ataenda interior. Nani yuko interior saizi?
Si Mudavadi.
Na DVD.
Mudavadi.
Mm.
Alafu akasema that Wetangula atapelekwa foreign affairs, alafu sasa Otiende Amollo atakuwa speaker. So we are waiting to see if that happens. Kama Wetangula Yeah, wajua yani Wetangula.
Ni guteng'urwo. No eguteng'urwo, you guy.
Wetangula.
Yeye na beste yake.
Like kuondoa sufuria kwa jiko.
Wetangula unajua kudeal na yeye ni rahisi. Unaambia tu wife akifika home anaambia unajua position yako kuanzia kesho.
Ama ni kugonge.
Nimeambiwa na hino sijaribu.
So yeah, but raya zimekula moto na hii gava. Kuna raya mpaka samiko nini fani kwa Dubai.
Mm.
Wali record jo nani Shalina akiwa Dubai. Raya kuna za ovyo.
Eh.
Walimrecord? Ongono ama?
Yeah, situlie.
Oh.
Nani, tulia.
Walimrecord alikuwa kwa shopping mall jo. Unajua?
Kwani kuna mtu anaweza nini hapo kweli?
Akitry kunini. Yeah.
Kuna mtu ana
Yeah. Acheni jo.
zi.
Mnacheza na Adani Airport. Okay.
The second one.
Yeah.
Ati alikuwa anatry shopping.
Yeah, alikuwa ameenda shopping. Na raha fulani ilikuwa tu nakula pesa yetu hapa Dubai. Unajua vile wakati tumekula moto. Yeah.
Oh, maybe kuna kitu haikuwa kwa keja.
Oh.
Unajua vile unaweza ambiwa run to the kimbia kwa duka.
Yeah, anza kwa ametravel hiyo distance yote.
Maybe wametuamulia hivyo.
Hapo ulicheki raha nyingine pia ilikuwa I think last weekend kuna hangout tu kwa hizo matri.
Mm.
Ulicheki?
Oh, alikuwa kwa hiyo nini?
Nilicheki hiyo alikuwa na drive
Ni George ama?
Mm.
and then kulikuwa na commotion tao, unajua wase wamekaa kumcheck check
Money heist.
Mm.
Na hiyo ni risky.
fanya mambo.
Hiyo kitu anadu ni risky sana because yes, your dad might be the most powerful person right now.
Akairada
Mm.
But you're surrounded by the dumb people.
But at some point, yeah. Alafu but at some point he will not be.
Mm.
And hiyo time sasa wase watakumbuka vile ulikuwa unavunja sheria zote una get away nayo.
Mm.
Kama watu walienda na mbuzi za Uhuru.
Za Uhuru.
Makondo.
Ilikuwa ni kondoo za Uhuru.
Makondoo maze.
Alafu talking of Uhuru, mnaona hii raia iko na ni saratani ama haina saratani?
Ah, you guy.
Kuna cancer ama zi?
Nimeona amenyolewa upara. Sijamuona amenyolewa upara, so sijui ni kwa nini anaweza amua kunyolewa.
Mm.
But naona ni kaa unyi ako tu sawa.
Si inafikaga time age fulani nywele inakata tu kumea.
Yeah.
So unapata maybe nywele imemea hapa na hapa. So huwezi ziacha, inabidi tu unini tu zote.
Oh.
Yeah.
But Uhuru pia unajua ndio ni kitu moja pia inafanya akina mi akina Ian. Patanga Ian on a random Tuesday Ian yuko, asikia la mguvu chikagu. Uhuru alituambia Ruto ni moto ya kuotea mbali. Hatukuamini.
Mpaka kuna madha alikuwa analia kwa TikTok. Sijui kama ulimcheck.
Mm.
Kuna video.
Sikuona.
Uhuru pole, pole, pole. You guy amelia jo. And then sasa kwa comments, Mlima guys, haki ya Mungu, lia mpaka machozi yangu. You guy. Wana regret. Wana regret you guy. Wana regret.
Hey, Israel. Ruto ja alivua hiyo ngoza ya the mountain.
You guy, machungu zile ziko mountain saa hii.
Alivua haraka.
Mm.
Kuna ka video kamoja kana trend kwa TikTok, you guy.
Mm.
Sisi ni wajiga, sisi ni ng'ombe.
Mm. Mm.
Vile mmetuambia ndio tuko, muachane na sisi. You guy, raia imejaa.
Oh.
Raia inakula moto because wazazi wanawaita mafala.
Lakini hii raya yetu imepitisha the mountain tu. Alafu unajua sasa kitu moja msanafurahia sana hii story ni nani? Mlichekijo Moses Kuria.
Mm.
Ati Kenya will continue regardless.
Regardless,
Oh shit.
Regardless. Yeah. Hey, inachomea jo Rigathi.
Mm.
Alafu mecheki pia another nini ilitokea inasema ni Ndindi Nyoro ashaambiwa kuwa anaenda kunyoroshwa, eh?
Mm.
Anaenda kutolewa from
Ah.
Kutolewa kwa position gani?
hizo manini vitu yuko hizo parliamentary committee and what, because hajaibonga.
Mm.
Najua ever since history yote ianze alienda chini ya maji. Yeah, unajua nani ndio kalitokea jo.
Mm.
Kimani Ichung'wah kako iko nene jo.
Mm.
Yeah, akasema jo mimi nakufa na yeye jo.
Mm.
Alafu unajua akauliza Ruto, naweza pata land Sugoi? Kaambia yeah, niko nayo mingi sana.
So I'm going.
Naweza kuachia hizi ilikuwa naweza kuachia hata procession way. Dwa mana guonyo gima ili kosidwa ni atigi Kiswahili. Atigi lugha ya kimombo nyako. Baby, nikikuona nafurahia. Nataka kukupenda kama Gor Mahia.